Kila kitu kwenye maisha kinawezekana, lakini cha kwanza tu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Naamini pia kwa upande wako hapo, licha ya kila kitu kuwezekana, lakini tayari ushamtanguliza Mwenyezi Mungu na hivi sasa upo katika mihangaiko ya hapa na pale, unatafuta 100, 200, umeshafika ofisini kwako hapo. Na siku zote waga nakwambia popote pale unapopatia 200, 300, 100, hapo ndipo ofisini kwako hapo. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha kinawezekana, lakini cha kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo fanya kazi sasa, changamkia fursa, acha kupoteza muda kwa mambo ambayo hayakuingizii kitu hata kidogo. Acha kupoteza muda huko. Mambo ambayo hayakuingizii ni kama umbea. Umbea hauna malipo siku zote. Sasa kama unafanya kazi hii hapo, hebu acha mara moja, kwa sababu mambo ambayo hayakuingizii pesa yasikupotezee muda. Tumia muda mwingi kufikiria maisha yako na familia yako, au sio bwana? Lakini vijana wengi sisi bagua kazi, lakini haijalishi ni kazi gani, lakini kama unapata riziki basi inakuwa inapendeza sana, hasa wale vijana ambao wanajiita wasomi wale. Wale wasomi unakuta yeye anasema kazi fulani mimi si, yani na elimu nilionayo hii hapa, kweli niende kufanya kazi fulani? Hapana, haiwezekani. Mwisho wa siku anakalia kwenye mambo mengine ambayo hata hayana faida kwa upande wake, hayana faida hata kwenye familia yake. Vijana wengi tunatamani sana, yani tamaa yetu kubwa vijana wengi ni maisha, ni kuishi maisha ambayo tunayataka, ila ugumu upo katika kuyatafuta. Tunatamani sana tuishi maisha ambayo tunayataka, ila ugumu upo katika kutafuta kile kitakachotufanya tuishi tunavyotaka. Mwisho wa siku tunaishi kwa kile tunachokipata. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia wana, katika kutafuta wana usibague. Usibague kitu, wewe piga tu. Ile fursa yoyote inayopatikana mbele yako, kama ina gap kidogo la kupiga pesa, hebu piga kweli kweli. Piga pesa. Lakini sio zile nyingine zile. Lakini kwenye fursa zile za pesa zile, wewe piga tu. Ili uweze kuishi maisha unayoyataka. Lakini kama utachagua kazi, basi jua tu ugumu utakuwepo katika kutafuta kile ambacho unakitaka au maisha unayotaka kuishi. Na mwisho wa siku tutaishia tu kuishi maisha tusiyotaka, na tutaishi maisha ya kile tunachokipata. Sawa bwana, mimi naitwa Yusufu Abubakari, Yuzzo Jr, Yuzzo JR, nipo nawe hapa. Hii hapa ni Bukoba Radio, moja kwa moja kutokea hapa Bukoba, Kagera, Tanzania.